Ni wanajaa Roho alafu ndo wanaenda. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiende kwanza, subirini mpaka mtakapopokea nguvu kutoka juu, kwa sababu alijua mkienda na neno pasipo Roho mtaenda tu kupiga stori, lakini huko kuna vitu mtakutana navyo, itabidi kuna vitu mvidhihirishe ili watu waweze kuamini. Sasa niambie, wangeenda wanakutana na Simoni mchawi anafanya vitu mpaka watu wanasema huu ni uwezo wa Mungu aliye juu, alafu wao wana neno tu, hawana roho. Kuna mtu angewaamini? Ndio maana ukisoma Biblia inasema walipoona, yaani walipoona yale mambo aliyofanya, watu ndio wakaamini. Yaani kuna watu wamejaa hii dunia, ili waweze kumwamini Yesu ni kweli, lazima waone, kwa sababu katika maisha yao yote wao wamejengwa wakiona vitu vingine. Hawaamini kuna kitu kina nguvu zaidi ya hivyo vitu vyao. Mtu kama huyo usitegemee utaenda na neno tupu ukaongea naye akakusikiliza akakuelewa. Hawezi, ni mpaka umuoneshe, kwa sababu amekuwa tangu huko mtoto anaona ukuu wa miungu yake. Ni lazima tuuoneshe fimbo yako inavyokula fimbo zao mbele ya macho yao, ndio watashtuka kwamba tulizani hiki cha kwetu ni Mungu, kumbe kuna Mungu. Kwa sababu yeye pale anaamini hii ndio the highest authority. Hakuna mamlaka na nguvu ya juu kuliko zote kokote kule zaidi ya hiki. Kwa hiyo wewe kama una claim tofauti, usiende na neno tupu, hawezi akakuelewa. Sawa? Na kizazi cha leo, mimi niwaambieni ukweli, ndio maana mnaona watu wanajaza watu. Nyinyi mnazidi tu kusema oh, wanatumia nguvu za giza, ndio maana wanajaza watu.